Niko katika kuomba kwangu kama kawaida yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatokewa na yule ibilisi kuja kunijaribu mimi, lakini alipokuja alikuja kwa njia moja, akatawanyika kwa njia saba. Nikasimama nikamwambia Mungu wangu, ijulikane kama uko Mungu wa Mama Nkeshi, ijulikane unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla nikapokea ugonjwa wa madonda ya tumbo. Nikapokea ugonjwa wanaoumwa madonda ya tumbo ni kishetani kinakuja kuyapanda usiku melala, ng'oa kwa jina la Yesu. Amen. Hey, yale madonda yamenipeleka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka mwaka mzima. Halafu baadaye mtumishi mmoja maarifa akasema mwezi wa ngapi wa kwanza tarehe 7 tutafunga maombi ya siku 40. Na mimi nikamjibu na amwe naho hamuona urugwimo rutwimo kwa makanisa ndio mama hamuona taka yegere kumbe handanga hidufunge. Bwana Yesu atusaidie. Nao akanijibu, wewe kama umeshindwa ni wewe, sisi safari inaendelea, iwe vita, maaskari watulinde, tuisali na maaskari, lakini siku 40 lazima zitapigwa. Haleluya. Hey, yule mtumishi akasema sasa baadaye nikawaza, nikasema Mungu wangu nisaidie kweli na mimi niungane na wenzangu, niko naomba, yani ushuhuda ni wa kwangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Nikaungana, nikalia, nikalia. Ilikuwa siku ya Ijumaa pili kuamkia Ijumaa tatu, nikalia mule ndani, nikalia kwa saa 8 ya usiku, nikagaga mpaka saa 12 sita isau na dakika 20. Sasa masaa yetu ya ibada ni saa 12:30, na mimi ule wakati nilikuwa sipendi kuchelewa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa yale masaa ameshaenda, halafu kingine kikaja nyuma yangu, kile kishetani, siubiache. Kumbe kuna muujiza wangu unatokea. Amen. Kuna muujiza ambao Roho Mtakatifu aliniandalia kwenye siku ile ya Jumatatu. Wako watu wanaoya kanseli maombi ya Jumatatu. Yaani yale maombi ni maombi ya miujiza tu. Bwana Yesu atusaidie. Maombi ya shuhuda na miujiza. Wako watu wamenyamazishwa kimya. Kama upo Ijumatatu uanze. Haleluya. Kama upo Ijumatatu uanze. Mimi nikaenda nikasema siwezi nikashindwa na shetani, kwa jina Yesu toka nyuma yangu. Nikajipiga teke kikatoka nyuma yangu. Halafu nikaendelea na safari. Oh, nikaona pikipiki kanileta mpaka kanisani. Mimi nilifika pale niko nawaza, Ijumatano tunaanza maombi. Ijumatano ni siku ya maombi. Mimi nitafanyeje Mungu wangu? Nimelala kwenye mabenchi, nimeinama. Ghafla aliyepangwa kuhubiri hakuonekana, akasimama malaika mwingine. Haleluya! Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wangu. Yule malaika aliyesimama akaanza kushuhudia, akasema kweli tuko katika msimu wa kuzaliwa kwa Yesu, lakini leo mahubiri yanafanyeje? Yanabadilishwa. Lazima tuhubiri mahubiri ya ufufuo. Haleluya! Akaanza kuhubiri habari ya wale wanawake waliokwenda kaburini wakakuta lile jiwe. Halafu wako nawaza, kumbe ni mimi Mama Nkeshi nawaza. Oh, haleluya. Mungu alinisaidia sana. Niko nawaza, nimeinamisha kichwa changu chini, na yeye anaendelea kupiga, anaendelea kupiga. Akasema wale wanawake wakaanza kuhojiana moyoni, na mimi niko nahojiana na Yesu wangu, nahojiana na Roho Mtakatifu, nasema itakuwaje, itakuwaje baba yangu. Ghafla, oh, nikaona watu wawili wanatoka mbele yangu, wanatoka madhabahuni, wanakuja kwangu. Ghafla shetani naye akafika, higifishinsoni. Bwana Yesu atusaidie. Hapo ulipo shetani mko naye, unayasikia mahubiri haya na yeye anasema hivi, hata kama unayasikia lakini hapo mbele kule nje tutamalizana. Ni kweli au sio kweli? Kikasimama na mimi nikawajibu wale watu wawili, nikasema wewe, yani nyewe mimi nawashanga tena kukuisha katika ulimwengu wa roho. Hapo niko hapo hapo kanisani, lakini nimeingia kwenye ndoto njonzi kidogo tu. Nikasema nyie hivi nyie mnaweza kuweza huu mzigo? Mmoja wao akasema sisi hatuwezi kushindwa na huyu shetani, toka shetani mbele yetu. Halafu wakaja wale wawili, mmoja upande wa kulia, mwingine upande, wakanyanyua kile kimzigo cha madonda ya tumbo mpaka huko. Haleluya! Nikapokea muujiza, nikaanza kumsifu Yesu, nikaanza kumwadhimisha Yesu. Aliyekaa jirani yangu akasema, wewe Mama Nkeshi, mbona furaha kubwa? Nikasema Mungu amenitendea, Mungu amenitendea. Leo wako watu wanaohitaji kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaohitaji leo kupokea uponyaji. Roho Mtakatifu amesema, wewe kama ni mlevi, acha ulevi wako, acha ujambazi wako, acha ukahaba wako. Leo Muujiza. Haleluya. Leo ni siku ya muujiza. Baba akanitendea muujiza. Akasema mwanangu tayari umepona. Tangu siku ile yani sijawahi kusikianaga karagata. Mpaka nikafikia hatua nikaenda kwa yale mahospitali yote walioniandikia, wakasema hivi wewe umetoka wapi? Mimi sikukawia kuambia, nisema tu Yesu tu peke yake. Unatudanganya, Yesu yuko wapi? Nikasema yuko ndani mwangu. Haleluya. Hey, acha leo Mungu afanye operation kwa ajili ya hayo magonjwa ulioteseka muda mrefu, umeugua haijalishi, lakini leo Mungu atafanya operation. Bwana Yesu asifiwe. Umeteswa sana, umedhoofishwa sana, hauna wa kukutia moyo. Yesu yupo tayari kwa ajili ya kukutia moyo. Amen. Yesu amesimama upande wako. Yesu amesimama upande wako. Anataka kukutia moyo. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, Mungu akalitia moyo kanisa la Korinto, akasema wala msiogope na wala msilegee. Wewe uliye na magonjwa yasiyotibika, umeandikiwa kwenda Muhimbili, umetoka, umerudi, hali ni ile ile. Umefanya, umeenda kwa kina Mwamposa, umekunywa maji mengi sana mpaka na chumvi imeshaku kifo. Oh, yuko Yesu mtenda muujiza hapa. Haleluya. Yuko Yesu mtenda muujiza. Yuko Yesu mtenda muujiza. Umeteseka muda mrefu. Hana aliteseka muda mrefu. Oh, bila kupata mtoto. Hana aliingia wapi? Hana aliingia madhabahuni, akaanza kumulilia Mungu. Mungu akafanya mambo makubwa. Hana akapata nini? Mtoto. Mwamini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Amen. Umeomba sana haujibiwi. Acha Mungu leo akujibu. Amen. Umelia sana machozi mengi. Umefanya kazi ya Mungu lakini haoni matokeo. Lazima matokeo yapatikane. Amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anayeweza. Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anayeweza.
Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo.
Oh, yupo Mungu wa Israeli,
Yupo Mungu. Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anayeweza.
Mungu wa Israeli, yupo Mungu.
Watu wote tusimame kwa miguu yetu, simama tu.
Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anaye.
Hey, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anayeweza. Imba kwa sauti yako tu kama hutaimba tena. Imba kwa imani.
Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anaye.
Hey, yupo Baba wa Israeli, yupo Mungu.
Nyosheni mikono yenu kwa ishara ya kumtukuza Mungu wako.
Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anayeweza.
Nyosha mkono wako. Oh, alika Roho Mtakatifu ashuke ndani ya maisha yako. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
Imba tu.
Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu aliyefungua, yupo Mungu.
Imba tu, imba tu. Kuna siri ndani ya Yesu. Hey, yupo Mungu wa Israeli anayeponya.
Oh, yupo Mungu,
Ah, yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu anayeweza.
Haleluya.